Mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu kutokea studio Mwananyamala. Hapa tunazungumza michezo bwana. Leo nakwenda kuungana moja kwa moja na Pasco ama Friji Bovu almaarufu kwa jina hilo, kutokea kule yupo mpaka sasa Johannesburg kule South Africa, ambapo mchezo ulikuwa ukiendelea, alikuwa ni Simba Sports Club na Stellenbosch, ambapo Stellenbosch alitolewa kwenye michuano hiyo na Simba kufuzu fainali. Na huyu hapa tayari Friji Bovu tumeungana naye na yeye bado hajarudi huku Tanzania, pengine amenogewa huko. Tumsikilize hapa anazungumza nini. Bwana Friji Bovu, mambo vipi?
Bana salama, ujambo?
Sijambo, kwema?
Kama kabisa, mimi niko buheri wa afya bana. Mambo yanaendaje hapo Dar es Salaam?
Salama kabisa. Mbona tunaona haujarudi Tanzania, nini kinajiri huko?
Huku raha bana.
Raha eh?
Huku raha.
Ya mojawapo ambao ulishuhudia gemu ya Simba live kabisa katika uwanja pale Durban. Tuambie.
Ngoja nikuonyeshe mapiza kwanza ndo nije tuongee vizuri.
Tuongee basi, niko serious ehe, utanionyeshea.
Haya, nakaa sehemu nje utulivu.
Mm. Okay. Kwa nini sasa urudi Pasco au umeoa?
Ili tuweze. Ehe, hapo sasa unanipata vizuri?
Nakupata vizuri kabisa.
Bana, mimi siwezi kurudi haraka kwa sababu maisha huku ni mazuri.
Mm.
Utulivu, vyakula na nini, na hali ya hewa pia huku hakuna joto kama Dar es Salaam.
Ndio.
Basi unaona pia nimeshaanza kuwa mweupe mweupe hapa.
Mm.
Na silali huku, hamna kulala huku, burudani kila muda, masaa yote ni burudani na mambo kama hayo.
Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi kuendelea kuwepo huku kwa sababu naendelea kupata exposure na jifunza vitu vingi sana.
Mm.
Unafahamu kuna vilabu vikubwa vya mpira Orlando Pirates, kuna Kaizer Chiefs, kuna Mamelodi Sundowns.
Mm.
Hapa nikitoka naenda kuangalia kambi ya Mamelodi, naenda kuangalia kambi ya Kaizer, kuangalia pia Orlando Pirates kwa sababu wana dabi yao Soweto dabi ambayo itafanyika tarehe 10 kati ya Orlando na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo bado naendelea kujaribu kufuatilia historia ya hizi timu na mambo kama hayo.
Mm.
So
Nikupate wewe. Ulishuhudia gemu pale dhidi ya Stellenbosch ambapo alikuwa anamkaribisha Simba. Pengine tuambie mapokezi ya mashabiki wa huko yalikuwa ya namna gani, pengine pia wanaifahamu vipi Simba?
mara kwanza nilishangazwa na vibe la mashabiki wa Simba na mapokezi yake, vibe lilikuwa kubwa sana. Mashabiki wengi walitoka maeneo tofauti tofauti, Pretoria, Port Elizabeth, wengine walitoka Johannesburg, wengine pale pale Durban, na pia wengine walitoka Soweto, maeneo mengi tu. Mashabiki wa Simba walifurika kwenye uwanja. Unaweza ukasema kama mechi ilikuwa inachezwa Dar es Salaam Mkapa, lakini uwanja ulikuwa ni Moses Mabhida. Unaweza ukaona namna ambavyo mashabiki wa Simba walikuwa wametawala uwanja ule, hamasa ilikuwa kubwa sana.
Mm.
Wengine walitoka Dar es Salaam kwa njia ya ndege, wengine walikuja kwa basi.
Ndio.
Hivyo yote ni kuanikiza Simba kufika hatua hiyo ya fainali, na kitu ambacho kimewezekana kwa sababu Fadlu Davids, moja ya kitu ambacho anakikubali ni kwamba mara nyingi huwa anahimiza zaidi mashabiki kujitokeza kwa wingi.
Mm.
Mara nyingi amekuwa akihimiza zaidi mashabiki kuendelea kuwa na vibe, kuanikiza. Yeye anaamini nguvu yake pekee na quality ya wachezaji wake haiwezi kaamua matokeo, lakini nguvu kubwa ya mashabiki mara nyingi imekuwa ikimpa matokeo, na ndicho ambacho kimetokea.
Mm. Ndio.
Unaona Simba amefanikiwa goli moja la ugeni la nyumbani alilopata, amemaintain goli hilo, mechi imeisha bila bila, wanatinga hatua ya fainali. Amecheza kikubwa, na hiyo ndio maana halisi ya timu kubwa. Fadlu Davids ameimprove hilo. Makocha amepita wengi zaidi ya makocha 10 hadi 15 katika miaka hivi karibuni, hawajawahi kuipeleka Simba hatua nusu fainali.
Ndio. Mm.
Lakini Fadlu Davids ndani ya muda mfupi, hata msimu haujaisha, ndio msimu wake wa kwanza, bado kuna mechi kibao tu za kuchezwa, tayari ameshafika katika hatua ya fainali.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukasema ni kipindi ambapo Fadlu Davids amekuwa na msimu bora yeye binafsi, lakini pia hata quality ya wachezaji pia ya Simba, hicho nacho kilikuwa kina sasa na wachezaji wenye umri mkubwa kama kina Saido, kina Chama, sijui unategemea nini? Watu washapata mafanikio, wameshacheza ligi kubwa, lakini leo una wachezaji wadogo kina Jean Charles Ahoua, una watu kama kina Debora Mavambo, kuna kina Valentino Ouma, wote hao ni vijana, hata kina Ateba bado ni vijana lakini mwangalie Steven Mukwala, wote ni vijana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo imechagiza pia mafanikio ya Simba ndani ya kufika hatua hiyo ya fainali. Kwa hiyo kwangu Nawapongeza pia Simba kwa usajili waliofanya. Hicho ndicho ambacho kigezo kikubwa cha wao kuweza kufanya vizuri pia, kwa sababu hakuna mpaka sasa hivi usajili ambao umefeli kwa Simba, ukiachana na namna tu ambavyo kuna muda in and off ni nyingi kwa baadhi ya wachezaji kama kina Leonel Ateba, leo anaperform, kesho leo anakupa A list, kesho anakupa C hivyo, lakini kuna wakati akikana anakufunga.
Mm. Ndio.
So mimi naamini Simba hii ya Fadlu Davids wanaweza wakakuwa makubwa zaidi, na pengine tukaishuhudia Simba ikaleta kombe la Afrika hivi hivi tu kwa kushangaa shangaa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unaweza ukawa unajiuliza Simba Fadlu Davids aliletwa kwa ajili ya project, lakini washangaa sasa hivi wamefikisha fainali, na watu wengi walimkatia tamaa, lakini wanakwambia usijaji kitabu kwa kusoma cover ya mbele, huwezi jua yaliyomo ndani.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Na ndio hicho ndicho Fadlu Davids ambacho anawaambia kwa sasa.
Mm. Mm.
Anawajibu wale wote ambao walikuwa wanamkosoa kwamba oh, Fadlu kocha ambaye hajawahi kuwa na profile kubwa, hajawahi kufundisha vilabu vikubwa kama kocha mkuu, alikuwa tu kocha msaidizi wa Orlando Pirates, akawa kocha wa Maritzburg United, akawa kocha wa Durban City, lakini pia akawa kocha msaidizi wa Orlando, akawa kocha msaidizi wa Raja Casablanca, lakini hajawahi kuwa kocha mkubwa, kwa maana kocha mkuu kwenye timu kubwa kama ya Simba ambayo inashiriki michuano ya kimataifa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
So
Yeah.
namna ambavyo watu walimbeza yeye Fadlu Davids kwa utulivu wake, namna ambavyo amemobilize wachezaji wake, leo hii tunashuhudia Simba inapiga katika hatua kubwa kabisa. Ana make headline, ana break internet mpaka muda huu yeye ndio kocha aliochukua internet.
Mm. Ndio.
Naambiwa hapo nyumbani kuna michuano ya Muungano inaendelea.
Mm. Ni kweli inaendelea, tayari tunaisubiri fainali.
Naambiwa kuna michuano inaendelea ya kombe la Muungano, lakini wakati Muungano unaendelea tayari Simba wao wanajiandaa kuvaa medali.
Ndio. Yeah, wanasema medali wanazo bado kombe.
Wao kama medali
Medali tayari wanazo bado kombe. Wanasimba wanasema hivyo.
lakini sio tu medali, na kombe pia wanaweza wakalibeba.
Wewe hilo unazungumzaje?
Na kombe pia wanaweza wakalibeba. Kwa hiyo huo ndio utaratibu.
Mm.
Yote haya ni kwa sajili zilizofanyika. Mimi nampongeza zaidi Mohamed Dewji kwa kuingia vitani na kukubali pia kurudisha timu yake iliyokuwa inafanya vizuri kwenye usajili kama Crescentius Magori na Mohamed Dewji alifanya vizuri kwa sababu kila pale ambalo atakiomba, labda anataka kuboresha wachezaji fulani, amekuwa akikubali kutoa pesa.
Mm. Mm.
Leo hii tunaona wachezaji wanapatikana, na hivi ninavyozungumza, nilizungumza juzi na Magori, Crescentius Magori ambaye ni mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba, anasema kwamba wanaenda kuboresha kikosi, wanaleta wachezaji wa maana sana kwa dirisha kubwa la usajili. Akasema anazingatia zaidi eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo kwa namba 10, lakini pia na beki mmoja.
Mm.
Kwa hiyo utaona bado wanaendelea kuimarisha kikosi chao kwa lengo la kutaka kufanya zaidi bora msimu ujao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kufika hatua finali sio tu blue, ni mipango, ni progress, ni namna ambavyo Simba wametengeneza kwa timu yao ndani ya muda mfupi, wamekubali kuanza upya, na kuanza upya ndio ile kusafisha wachezaji ambao hawana msaada kwenye timu, alafu kuleta wachezaji wenye mitazamo inayofanana na kocha.
Manake tu friji bovu. Mm. Mm. Mm.
Yaani kuanza project lazima uanze na watu wapya. Ndicho ndicho ambacho kinabeba Simba mpaka muda huu, na naona kwa project ambayo wanaenda nao, kama endapo itatokea wakaendelea kumaintain kuwa na kocha Fadlu Davids, sababu tumesikia Fadlu Davids anatakiwa na matimu mengi kama Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, wataka weke hela kubwa sana.
Mm.
Kama itatokea Simba watafanikiwa kumzuia Fadlu Davids na wataongeza baadhi ya nyota, Simba wanaweza wakaleta kombe la Afrika, kama sio msimu huu basi msimu ujao, kwa sababu kocha amekuwa na mikakati mizuri, amekuwa kocha bora, msikivu, mtulivu, na pia wachezaji wanamheshimu, wanamwamini kila ambacho anakifanya, lakini zaidi pia wachezaji wamekuwa na moyo wa upambanaji, jihadness.
Mm. Mm.
So to me naamini hii Simba na kuelekea inaweza kuwa makubwa sana.
Sasa friji bovu, naona una enjoy, hongera. Hivi sasa upande unavyomfahamu Berkane ambaye anakwenda kukutana fainali na Simba. Simba ana advantage ya kwenda kuanzia away aje amalizie nyumbani. Pengine unavyofahamu Berkane na Simba namna wanavyocheza, pengine inaweza kuwa timu ngumu upande kwa Simba.
Oho. Bana, unajua tuko mbele nyuma ya muda, ndio maana unaona nakula vitu hapo.
Yeah.
Ni mechi nzuri sana na kuonyesha na kutia hasira kidogo.
Hongera. Hongera sana. Najua unaga jambo dogo. Ndio?
Ni mechi nzuri sana of course. Simba anacheza na Berkane, lakini sio mara ya kwanza kucheza na Berkane, wanafahamiana, walishacheza misimu miwili nyuma huko.
Berkane alimfunga Simba goli 2 huko katika dimba la Mohamed wa tano Julai 5, ilikuwa Mohamed wa tano pale Morocco. Mbili waliofunga goli 2, lakini Simba akaja akafunga goli 1-0 kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo wanajuana na uzuri pia ilikutana na Simba ambayo ilikuwa sio Simba imara, kule ilikutana na Simba mbovu, lakini this time wanakutana na Simba iliyokamilika kila idara, Simba ambayo inaweza wachezaji wanaweza wakafulfill mbinu za kocha, plani za kocha kwamba naenda kucheza away, unapaswa kucheza vipi ili kuhakikisha kutokuruhusu magoli mengi au kutokuruhusu kabisa.
Mm. Mm. Ndio. Okay. Mm. Ndio. Mm.
Ana uwezo wa kwenda kupambana na kupata sare au suluhu kama ambavyo alifanya Al Ahli Tripoli, na inawezekana kama alivyofanya dhidi ya Stellenbosch, inawezekana pia. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba akienda na mbinu zile za Fadlu Davids zote zikatumika pale, anaweza akatoka suluhu pale. Akipata tu suluhu anaenda kumpiga katika uwanja wa Mkapa, yaani mdogo mdogo. Na uzuri tu ni kwamba Simba hawana pressure, Fadlu Davids hana pressure kwa sababu malengo yake ameshavuka yale, ambiwa tu aifikishe timu robo finali, ikiwezekana afikishe nusu finali.
Mm.
Leo amefikisha finali, kwa hiyo haendi pale kwa pressure, wana Simba hawamdai tena. Kwa hiyo unaona wazi ile game ataenda kutumia akili zake bila pressure yoyote na akafanikiwa. Mimi naiona Simba inaweza ikawa na nafasi, ingawa lazima umpe Berkane heshima Afrika, timu kubwa sana na msimu huu hawajapoteza mchezo wowote. Ndio timu pekee katika michuano ya kombe la shirikisho ambaye hajapoteza mchezo wowote mpaka sasa na imeshinda magoli mengi. Kwa hiyo utaamini kwamba ni timu ya namna gani. Kwa hiyo Simba anakutana na kizingiti, ni timu ngumu sana, lakini uzuri wana faida ya kwenda kuanzia ugenini. Kwa hiyo kule wakikaza Simba, wakikomaa, wakipata suluhu kwa Mkapa, Berkane yeye mwenyewe anajua kwa Mkapa mambo ambapo atakuwa. Kwa hiyo kwangu mimi mwenyewe binafsi wadai Simba, hii hatua waliofika ndio hatua tosha kubwa tu sana kwangu. Naamini kama itatokea wakapambana wakaongeza kidogo tu, wanaweza wakachukua kombe, na ndio msimu ambao unaweza ukawa surprise watu. Fadlu Davids alisema wakati wa Simba Day, alisema this season itakuwa ni msimu wa kuwashangaza watu.
Mm. Ndio.
Ni kweli, of course tumeshaanza kuona msimu umeanza kuwashangaza watu, na akasema itakuwa ni msimu wa kukumbukwa. Tunaona tayari ni msimu wa kukumbukwa kwenye ligi huko, kuna tayari ana nafasi kubwa tu na yeye akusumbuana na Yanga, CRB Federation tayari kwa hatua ya nusu finali, huku tayari anasubiria medali, huku anasubiria finali. Kwa hiyo mipango yake yote imekamilika. Kinachosubiriwa sasa ni siku ya mechi yenyewe. Nitakuwepo hapo kushuhudia hiyo mechi.
Mm. Utakuwa tayari umerudi.
Nitakuwa nimerudi kesho mje mnipokee bwana, saa 3 asubuhi hapo.
Ah, okay, saa 3 asubuhi. Pengine Fadlu Davids, watu wengi wana Simba wanakuwa wana mashaka, wanasema kwamba vilabu ambavyo mpaka sasa havina makocha ikiwemo Wydad Casablanca, lakini pia wakiwemo Al Ahly, wanahofia pengine kwenye suala hilo huenda pengine Fadlu Davids akanyakuliwa, Mo Dewji anaweza kula kumbakisha, na tukikumbuka ndio Mo Dewji ambaye amemleta kocha Fadlu Davids eh?
Wydad sijasikia habari ya Wydad kumtaka Fadlu Davids.
Yaani kwamba vilabu ambavyo vinawazidi Simba kwa uwezo, kwa maana kwa uwekezaji, akiwepo Wydad na Al Ahly.
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia Orlando Pirates wanawazidi Simba kwa uwekezaji, lakini pia Kaizer Chiefs nao pia wanawazidi Simba. Vilabu vingi sana vinawazidi Simba kwa uchumi wa Simba ni mdogo.
Mm.
Kwa pale inapotokea klabu imeweka mzigo, ni ngumu sana management ya Fadlu au Fadlu mwenyewe kukataa.
Mm.
Lakini mimi naamini Fadlu anaweza sasa hivi anaweza kuambia yeye haangalii zaidi pesa, anaangalia kutengeneza profile yake, kutengeneza status yake, ili anapokuwa sasa amekomaa.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Najua Fadlu anahitaji zaidi kukaa kwenye timu zaidi ya misimu miwili hadi mitatu, ili awe anajua kabisa tayari amequiva.
Mm.
Hata akienda kupewa timu ya ligi kuu yenye ushindani, timu zenye pressure, basi anakuwa na uwezo wa kuweza kumudu.
Mm.
Kwa hiyo sioni kama Fadlu Davids anakuwa na haraka namna hiyo, anapapara namna hiyo ya kwenda ku vilabu vingine.
Mm. Mm.
Nikupe tu mfano kidogo. Hapa majuzi tu kabla hata Simba hajaingia hatua ya robo finali, tayari wakati tu ameingia hatua makundi, FAR Rabat ya Morocco tayari walishatuma ofa kwa Fadlu Davids, ofa nono sana, tuma hela nyingi sana, lakini Fadlu Davids
Ndio. Mm. Mm. Okay. Mm. FAR Rabat. Mm.
akawaambia FAR Rabat kwamba yeye sasa hivi hataki kwenda kwenye timu yoyote, bado ana project na Simba na mpaka project yake ikamilike.
Mm.
Simba amempa project ya kujenga timu, lakini pia kuchukua mataji ya nyumbani, mwana domestic trophies, lakini pia na hizi Continental Trophies, kwa maana mataji ya Afrika. So anasema kwa msimu wake wa kwanza anaangalia kwanza anaimarisha timu, lakini msimu unaofuata ndio msimu wake wa makombe.
Mm.
Ndio maana nakwambia msimu huu bado asipochukua makombe hakuna mtu anayemdai.
Mm.
Kwa hiyo msimu ujao ndo ataanza kudaiwa mataji.
Hili mm.
Sasa aliwaambia hivyo Faraba kwamba money now is not big deal kwangu, yaani pesa sio issue sana. Issue ni yeye kwanza anajiimarisha, anajitengeneza, anatengeneza profile yake na mambo kama hayo, anaishi ndani ya project.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata Orlando Pirates sioni kama kuna urahisi wa kupata Fadlu, sababu ukiangalia Fadlu ni kocha fulani humble sana, kocha ambaye ni msikivu, lakini pia ni kocha ambaye amekuwa akipenda zaidi maendeleo na ni kocha ambaye amekuwa akipenda kujitengenezea njia yeye mwenyewe, lakini pia kuacha alama.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hawezi akakubali Simba imemuinua ndani ya muda mfupi hivyo alafu aende kwenye timu zingine, inakuwa ngumu sana yeye kwenda kufanya vizuri.
Mm. Pasco. Mm.
Kwa hiyo najua atakuwa anahitaji apate walau muda kama miaka miwili mitatu huko mbele, utaona anaenda na pesa of course anawekewa, lakini Simba sasa hivi ana pesa.
Pasco. Mm. Mm. Pasco. Mm. Ndio.
Mohamed Dewji anaweza kupambana kubakisha Fadlu Davids. Sasa hivi kuna J-Root pale, watu hela zipo, labda pengine mwenyewe tu Fadlu aamue kuondoka, lakini kama swala la kuwezeshwa amount yoyote ambayo anaitaka, najua Mohamed Dewji hawezi kushindwa.
Mm. Mm. Sasa Pasco, kuhusiana na hili kwamba amegoma kuongeza mkataba kwa wanasimba, pengine wewe umelisikia vipi na pengine umejaribu kufuatilia utoe wasiwasi kwa mashabiki?
Kwamba Fadlu unayo
Fadlu anasema kwamba ameshindwa kuongeza mkataba.
Fadlu hajagoma kuongeza mkataba
Mm.
na bado hajakaa mezani kudiscuss swala mkataba.
Mm.
Mimi nilikuwa na Magori,
Ndio. Mm.
Jesus Magori.
Mm.
Magori anasema Fadlu Davids anaipenda Simba kuliko maelezo, na kwa mipango ambayo anapeleka kwenye meza ya Simba, anaamini Simba itakuwa tishio zaidi, kwa sababu anasema Fadlu ana mapenzi makubwa sana na Simba na anatamani kufikia malengo yake, na lengo lake la kwanza limefanikiwa.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Anasema kila ambacho Fadlu atakihitaji, sisi kama viongozi tuko tayari kumpatia.
Ndio.
Kama tunahitaji mchezaji aina gani, anamtaka sijui Faisali, wao wako tayari kumpatia Faisal.
Ndio. Mm. Mm.
Kama wanataka mchezaji aina ya Faisal Salum, wako tayari. Kama wanataka Musa Balakonte yule wa Sfaxien na timu ya taifa nyingine, wako tayari.
Mm.
Kama wanataka mshambuliaji yoyote, wako tayari.
Na hao nyota unawataja, friji bovu, pengine ameshawataka nini? Maana kama ni password.
Nilimuuliza swali kwamba vipi kuhusiana na Faisal Salum, vipi kuhusu Musa Conte, akaniambia usajili ni vita ndugu yangu, lakini yasemao yapo.
Eh. Mm.
Kwa hiyo ni password hiyo, kwamba ukiona Magori amesema kitu ujue jambo lipo.
Mm.
Na yeye ukisikia ubaya ubwela, wanaposema ubaya ubwela, ubaya ubwela wenyewe ndio Magori.
Mm. Ndio Magori.
Kwa hiyo mimi naamini bado akipatiwa kile kitu anachokihitaji hasa kwa upande wa wachezaji, Simba inakuwa timu tishio na yeye mwenyewe ataenjoy zaidi.
Eh. Mm.
Na unafahamu Tanzania pia maskani bora sana kwa makocha. Mimi sioni kama bado anaweza akakimbia akapaparika na hizi dili za vilabu vingine, ingawa hapa Afrika Kusini anaimbwa sana sana, yaani kila kona ukipita ni Fadlu, mpaka muda huu ni Fadlu.
Ndio. Mm. Nilikuwa nataka kuuliza pengine Afrika Kusini wanamchukuliaje Fadlu Davids?
Wanamchukulia ni kocha aliyofanikiwa ndani ya muda mfupi, na wanamchukulia ni kocha mtulivu, wanamchukulia ni kocha mwenye kipaji kikubwa, sababu alishacheza mpira kwenye ligi hapa Afrika Kusini na akawa mfungaji bora, lakini pia ameshakuwa kocha, amepita huku, watu wamemuona akiwa Maritzburg United, akiwa Durban City, kwa wanajua ubora wake akiwa Orlando kama kocha msaidizi, kwa hiyo wanafahamu ubora wake, na hivi alivyofikisha Simba fainali, jina lake limepaa maradufu.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo amekuwa ni kocha ambaye anazungumzwa zaidi kwa sasa, na wengi wanatamani arudi nyumbani, lakini ingawa anasema mcheza kwao, anasema nabii huwa hakubaliki kwao, na hiyo ndio kitu ambayo pengine hata Fadlu anaweza akawa anahofia na makocha wengine.
Mm. Ndio.
Makocha wengi waga hawakubaliki, ila wakitoka nje ndo wanakubalika zaidi.
Mm.
Nafikiri tusubirie kuona mwisho wa msimu, kwa sababu sio tu pale Simba wachezaji wengi watakuwa wanatakiwa sokoni. Wachezaji wengi sana wataondoka kama endapo Simba viongozi watashindwa kupambana maintain kubaki na wachezaji wao.
Mm. Ndio.
Simba anaweza akapitia kipindi kigumu, kipindi ambapo Simba wanafanya vizuri wanafika hadi fainali au hadi wanachukua ubingwa, ndio kipindi ambapo sokoni wachezaji wanaanza kutamaniwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona msimu unaokuja robo tatu wachezaji waliopo Simba waliofanya vizuri, unaweza kushangaa Wakatakiwa na vilabu vingine na wakaondoka. Kwa hiyo sio tu Fadlu, Simba wanapaswa ku maintain kuhakikisha wanawaboreshea maslahi wachezaji walionao, wanaboreshea pia maslahi makocha walionao, ili wasipate sababu ya kuondoka.
Mm.
Unajua kuna muda makocha na wachezaji wanapata sababu ya kuondoka.
Mm.
Okay, tumempa kikombe tayari, tumeshampa fainali, tumeshampa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Sasa acha tukatafute pesa. Kwa hiyo usimtengenezee sababu mchezaji au usimtengenezee sababu kocha. Kila ambacho anakihitaji mpatie. Sioni kama kuna haja wataondoka, watabaki, watasubiria kutengeneza project yao, kutengeneza legacy, alafu mwisho wa siku wataondoka. Naomba uniache bana, mimi na mambo mengi nataka nile niondoke bana. Habari sana.
Haya, sawa. Mi nakushukuru sana, nikutakie kila la heri, lakini pia safari njema, ufike salama. Kesho nitakuwa airport saa 1 asubuhi, umeniambia.
Niko na kaka yangu hapa kuna Kasoro, kesho ananisindikiza.
Mm.
Alafu ije saa 3 mje mnipokee hapo, waandishi wa habari. Waandishi. Niko na kaka yako hapa.
Unatule unatuletea nini? Hai, msalimie, mniletee zawadi sasa, mniletee zawadi,
Kunjani. Kunjani. Karibu.
mniletee zawadi na mimi.
Sawa. Atanipa zawadi yako na kuletea bana.
Haya, shukrani sana, kwaheri.
Wewe unapendelea nini? Apple au nini?
Epo itakuwa imependeza sana ukiniletea.
Haya. Kunjani. Nakupa.